Ningependa leo niwaeleze Al-Mahdi ni nani na sifa zake ni nini. Ziko ahadithi nyingi zilizopokewa kutoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametueleza jina lake kama ilivyokuja katika hadithu sahih fi Sunan Abi Daud wa Tirmidhi. Asema sallallahu alayhi wasallam, law lam yabqa min ad-dunya illa yawmin latawwala Allahu dhalika al-yawm hatta yab'athu fihi rajulan minni au min ahli. Asema hata kama itabakia siku moja duniani, lazima Mwenyezi Mungu atamtumiliza huyu mtu, lazima atatokezea huyu mtu. Na akitokezea na huyu mtu, yuwati'u ismuhu ismi, jina lake linafanana na jina langu, wasmi abihi ismu abi, na jina la babake lafanana na jina la babangu, bimaana Muhammad ibn Abdullah, kama vile alivyoitwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Muhammad ibn Abdullah au Ahmad ibn Abdullah. Ametoka kutoka sehemu gani? Ametoka kutoka familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika wakati wa Al-Mahdi, kama ilivyokuja katika hadith, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, Al-Mahdi min ali al-Bayt, Mahdi ni kutoka familia ya Mtume. Hiyo jambo la pili. Jambo la tatu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametueleza sura zake ziko vipi. Akasema ajra al-jabha munhasiru ash-sha'r, asema kipaji chake kiko mbele na mistari ya nyele yake imerudi nyuma. Hiyo ndo sifa aliyotoa Mtume sallallahu alayhi wasallam kueleza Al-Mahdi. Jina lake, jina la babake, familia yake, nasaba yake inarudia kwa nani, na shakli yake ukimwangalia nyele zake zimerudi nyuma, wasi'ul jabha munhasiru ash-sha'r, na nyele zake zimerudi nyuma na kipaji chake cha uso kiko mbele. Hizi ndo sifa aliyetoa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akaendelea kumsifu akasema hadul unf, na uso wake na pua yake imenyoka na ncha kama vile upanga. Hizi ndo sifa za Al-Mahdi.